Assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, napenda kutambua uwepo wa mwenyekiti, lakini napenda kutambua uwepo wa mashehe wote, viongozi wote ambaye mpo na mmealikwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama hapa kama mkuu wa wilaya ya Ilala, lakini pia kumwakilisha mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila ambaye alipaswa kuwa pamoja nawe hapa, lakini naomba uridhie uwepo wangu. La kwanza, kwa niaba ya ndugu zangu Al-Hikma Foundation, ni kushukuru sana kwa kuitikia wito wa mwaliko kuja kwetu, kuja kushiriki kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunajua Mheshimiwa Makamu wa Rais una majukumu mengi ya kiserikali ambayo una wajibu wa kuyafanya. Umeacha majukumu hayo, umekuja kwetu. Tunasema asante sana na umeweza kuheshimisha shughuli hii ya leo. Na mwaka huu 2024 inapata thamani kwa sababu ya ujio wako. Tunasema asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba pia ya serikali, ukiona amani ya jiji la Dar es Salaam yenye watu wa zaidi ya milioni 5.3, tuna amani, tunafanya shughuli zetu vizuri, ni kwa sababu ya ndugu zetu wa Al-Hikma Foundation ya kazi kubwa wanayofanya ya kuhifadhi Qur'an tukufu. Kama alivyosema mtangulizi hapa, shekhe wangu, unapokwenda kuwafanya watu waweze kuhifadhi Qur'an tukufu, unafanya maadili ya anayehifadhi na anayemsikiliza kuwa mazuri, lakini pia unafanya maadili ya yule kiongozi anayemsikiliza na anayehifadhi kuwa na maadili mazuri ya uongozi wake. Lakini pia kwa wale wafanyabiashara, jiji letu la Dar es Salaam ni jiji la biashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, hata mfanyabiashara atafanya biashara yake kwa kufuata maadili ya Qur'an tukufu. Lakini na leo hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, umeona wanazungumzia moja kuzaa kumi. Maana yake ni kwamba sisi wana Dar es Salaam, baada ya mashindano haya, ni imani yetu katika mwaka huu 2024 amani yetu itakuwa mara 10 zaidi, kwa sababu tutakuwa tumesikiliza neno moja ambalo limetupa thawabu mara 10 zaidi. Hivyo niwahakikishie kwamba tutaendelea kushirikiana na kushikamana kwa niaba ya serikali. Lakini pia nitumie nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwashukuru sana. Wamekuwa katika shughuli zao zote wanawaombea viongozi wetu. Wamekuwa wakimwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamekuwa wakiwaombeeni nyinyi viongozi wetu wakuu. Hivyo kwa kutumia hadhara hii naomba niwashukuru sana. Lakini nimshukuru kaka yangu Sheikh Nurdin. Amekuwa karibu na sisi kila mara, amekuwa akija kutuombea dua. Huu unyenyekevu anaosema ni kwa sababu amekuwa pamoja na sisi na mara tunapokosea amekuwa ni mtu wa kwanza. Lakini nimshukuru kwa kuamua kuja kuifanyia Ilala. Angeifanyia kule kwao TMK, na hisi tu ningekuwa nimekaa backbencher. Namshukuru kwamba amekuja kuifanyia hapa Ilala, basi na mimi nimepata nafasi ya kukaa meza kuu. Basi nikushukuruni sana. Baada ya kusema hayo, nikushukuru tena mgeni rasmi kwa kuja, na tunakuombea dua njema, tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe afya njema wewe pamoja na Rais wa Zanzibar na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588.
888 na 0789445555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.